Wakuu, sasa venye nilikaribia kwenda kurudi huku sasa Dubai, ka vacation nimekachapa, pesa nimesanitize watu vibaya sana. Eh? Nikaona sasa hapa, hey. Kwanza unajua sasa ukisotanga, ukianza kusota ndio akili inarudi. Unashindwa sasa ulikuwa unafanya nini? Kwanza nikapiga hesabu ya ule demu tulikuwa naye hiyo time. Nikaona ni mtu mmoja brother fucking sana juu. Si angenichanua. Unajua demu mzuri, wife material nini, anakuchanua na kuambia mzito. Unatumia pesa vibaya wewe. Huyo nikampigia hesabu nikaona hapana. Huyo alikuwa wa hiyo season. Eh? Juu mtu kama huyo hata ukimuoa hakuna kitu atakuja kukuambia ati akuchanue nini. Huyo ni mtu tu anataka kupiga sherehe akisonga. Eh? Kumbuka mpaka hiyo time karibu hakuwa anabadilisha suruali, ananunuliwa mpya. Ikichafuka anatupa. Kijana si ametoka nini, ni milionea. Hey, pesa nayo imeisha, imekatika. Nilikuwa nimebakisha kama 50,000 peke yake. Hey. Hiyo 50 nikaachia mkuru, nikamwambia sasa hii pesa imebaki, nataka kwa hiyo shamba muende mnipandie tumiti huko chini nini. Aniambia haina noma. Hey, kurudi huku sasa imefika siku ya kurudi airport, wakanipanga nini maadhi na tumbosho nini na unga akanipakia. So wakanipeleka airport na bro na mzae. Story mingi sasa za kirende ziliisha za kupelekwa na watu wengi. Naona wakacheza tu kama wao. Sasa venye tulienda tu airport, kuna jamaa mwingine best yangu tulikuwa tupatana na yeye airport. Mi nimefika airport nimecheck in, kumbe mzito alienda akakaa akakaa, mimi nampigia simu, kumbe alikunywa mpaka akasahau ile siku tunafaa kurudi. Yeye anaona ni kesho. Unajua flight zinaandika ngoma 17 sijui nini, masaa yao ni different. Eh? Ma 18 zinaendanga na ile 24 hours. Yeye mzito anaangalia hiyo masaa anaona ni kesho. Eh? We, nikampigia simu nikamchapia. Hiyo siku ndio hiyo time ndio alienda kuoga. Nini amekuja tena mbio na nduthi. Kufika kwa airport kuna hiyo check-in kubwa. We.